Sio burudani tena. Niliwahi kuwa na wanaume ambao wana miaka 40, 50, vibabu. Hawajawahi kunishauri kitu ambacho ananishauri mpenzi wangu, lakini pia hawajawahi kunipa furaha ninayoipata.
Yalikuwa makubwa jinga hayo.
Mm.
Asikufiche mtu, hakuna kitu kizuri hapa duniani kama amani.
Mm.
Yaani ukiwa na amani moyoni unaweza ukafanya chochote. Niwaambie tu watu kweli, nampenda Holy Star kwa sababu ana vitu special na nina amani moyoni. Namuomba sana Mungu aniweke, amuweke, ili mje mshuhudie kwa macho waandishi wa habari na watu wengine pia wanaonitukana na kila kitu, 'cause I love him real, nampenda, yani sio masihala masihala. Yes.
Ulisema we huo unatongoza, utongozwi, na ukikaa na mwanaume muda mrefu sana ni miezi 3. Leo umefuta kauli yako?
Of course, na najutia maneno niliyozungumza kwa sababu kwanza wakati nazungumza hivyo nilikuwa tayari nimekata tamaa ya mapenzi. Lakini wakati nazungumza hivyo, ndani ya wiki ya pili nakutana na Holy Star. Maskini ya Mungu, nimejuta sana kuzungumza vile. Kwa hivyo watambue tu hata hawa wanaonifuatilia, manake wanaume wa zamani wanarudi, wapya wanaongezeka. Niwaambie tu Holy Star ni kama mwanzo na mwisho, sitotoka tena, labda kifo kitutenganishe. Yes.
Mi sitaki uniambie una umri gani, lakini pia sitaki uniambie umri wa Holy Star, lakini nataka nifahamu utofauti wa mmepishana umri kiasi, yani miaka mingapi hapa katikati, alafu baada ya hapo unisaidie kitu kimoja kwamba umri na mapenzi vina uhusiano wowote hapo kati?
Kama mnafuatilia ma interview yangu ya kwanza, nilikuwa nawaambia kabisa, yani siku atakayeniambia umri wake pengine tutagombana, kwa sababu vitu anavyonifanyia ni zaidi ya mwanaume mwenye miaka 40.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi yeye ni mkubwa. That's why hata ninapoamka morning huwa namwambia shikamoo mume wangu. Nafikiri hiyo mnaona. Unafikiri kwa nini namwamkia? Kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye kwanza ni mwanaume na amnaga mwanaume mdogo kabisa, hakunaga. Kwa hiyo huwa namwamkia na yeye ni mkubwa kwangu, yani kwa kusema yeye ni mwanaume, sio? Na kupishana kwenye miaka nafikiri 4, 5, something like that. Hata kama tungepishana miaka 40, I don't care, 'cause ni mwanaume, anaweza kukua na mimi, ananifurahisha. Tayari pia hapa nilipo ni Mama Kija.
Oh.